Sio mbaya kwa sababu sasa hivi ili ujue kundi limetight au halijatight, tutakapoanza kugusa poti ya pili sasa.
Yanga iwepo ya pili ambapo ipo sisi hapo, kwa namna yote tutamjua mpinzani wetu hapo. Okay. Sasa kwenye Al Hilal, MC Alger, nani kucheza na nani kuwepo kwenye kundi A?
Yep.
Tusubiri Naby Keita endelee kukoroga sasa. Naby Keita anakoroga watu. Okay. Naona minong'ono na baadhi ya mazungumzo.
Acha.
Sura ya meneja habari wa mawasiliano Ally Kamwe akiwa anacheka na nyuma kuna Edna Lema Mourinho hapa akikuna kichwa kidogo.
Haya, ni kwenye poti yetu hivi sasa tunakwenda kutazama.
Kujua nipenda kufahamu tutakutana na nani? Young Africans tupo kundi moja.
Tutakuwa kwenye kundi moja na El Hilal pamoja na
Naona makofi yanaendelea hapa. Tayari Young Africans
manake tunakwenda tena Sudani sasa.
Sudani kucheza na Al Hilal.
Yep. Tunakwenda Sudan.
Okay. Kwa sasa tupo kwenye group moja na Al Hilal. Raja
Raja Casablanca anakwenda kundi, anakwenda B kundi B.
kundi B. Hebu zitaje timu tatu ambazo Yanga tutakutana nazo mpaka sasa kwenye kundi letu.
Kwenye kundi letu tuko Yanga, tuko
Tupo Yanga, Al Hilal, MC Alger Algeria.
MC Alger Algeria.
Gamondi ana uzoefu nako kule.
Kwa maana yake tunakwenda pale pale Algeria, tunaelekea pia Sudan.
Tunarudi pale pale kwenye uwanja wetu ule. Orlando Pirates, Belouizdad.
Belouizdad atakuwa kundi C,
Kwa maana sisi pale mtu ambaye tunamsubiri Priva ni mmoja sasa, ambaye ni kigogo kama Al Ahly, TP Mazembe, Esperance ama Mamelodi Sundowns.
mmoja tu. Kigogo, yap. Mazembe, Esperance, Mamelodi.
Unatamani yupi hapa?
Aje yote kwa sababu tayari kimsingi hawa wawili binafsi yangu na tunawamudu, naona tunawamudu.
Tunaweza kuamudu.
Pyramids
Kwa kufika hatua ya robo finali ni inawezekana.
inawezekana, possibly inawezekana.
Okay. Sawa.
Twende kwenye
Group D sasa. Group D hapa.
D, manake amebaki Pyramids ambaye tayari. Kwa hiyo tunakwenda sasa kujua ni nani anakwenda kutuongezea kundi letu, kwa maana ya kundi hili ni nani ambaye anapaswa kwenda kuwa the top tier.
Bismillah Mamelodi. Nderemo na furaha zikiwa zinaendelea hapa. Watu wakiwa wanamtaka Mamelodi Sundowns.
Tusubiri tuone, tusubiri tuone.
Meneja habari na mawasiliano, na hizi ndio shangwe.
Hata kule kule.
Kule kule walikopata, wataenda kutuambia tuongoze kundi kwa alama ngapi.
Mara ya mwisho kwenda pale Kongo, TP Mazembe tulishinda goli moja.
Tulishinda goli moja, ilikuwa ni kombe la shirikisho pamoja na Kennedy Musonda, pass kutoka kwa Fiston Mayele.
Goli la Farid Musa Malik.
We are really really proud with our teams. Tuna matumaini makubwa sana ya kufanya vizuri msimu huu. Nafikiri moja kati ya target yetu kubwa ni kuongoza kundi, na mechi zetu za awali za mapema we must make sure kwamba zile za nyumbani tunapata alama 9. Yani there is no excuse ya kwa nini tukose alama za nyumbani 9. Kwa hiyo na inaamini uwezekano upo, lakini vile vile nilikuwa najaribu kuangalia hawa vigogo ambao tumepangiwa, bwana Alwatan, El Hilali ni mkongwe, Ismalja pia ni moja kati ya timu kongwe. Kumbuka tumeenda Algeria tulishinda goli 1-0 kwenye fainali dhidi ya wapinzani wao wakubwa, na msimu uliopita MC Alger alikuwa ndo bingwa wa Algeria. Kwa hiyo wanakwenda kukutana mabingwa wawili, si umeelewa? Bingwa wa Algeria, bingwa wa Sudani ambao of course ligi recently imekuwa haichezwi mara kwa mara, lakini vile vile bila kusahau TP Mazembe ambaye amekuwa ni kati ya vigogo wakubwa kutoka pale nchini Kongo. Kwa hiyo kimsingi rekodi za hivi karibuni kwenye notebook ya meneja, hawa wote ni mmoja tunapaswa tulipe kisasi. Mmoja tu ambaye ni El Hilal. Mara mwisho alikuja hapa akatusumbua sumbua, kuna bwana mdogo hivi alifunga goli akaenda akasimama juu akashangilia. Sasa ni muda wa kufyeka vichaka. Vichaka tulivyo navyo, cha kwanza ni kichaka cha alama, kichaka cha pili ni cha kisasi. Usma walitunyima ubingwa, ndugu zao watatueleza ule ubingwa wenzao waliuweka wapi na kwa nini waliwasa.
Wale kwa nini waliwasupport wenzao? Meneja,
Mambo
katika grupu letu timu pekee ambayo pengine hatukuwahi kucheza nayo ni MC Alger.
yeah.
Bila shaka ni kwa sasa hivi, kwa siku za karibuni tangu wewe umeanza kufanya kazi Young Africans.
Kwa sasa hivi, kwa siku za karibuni. Yes.
Lakini Al Hilal, TP Mazembe pamoja na Al Hilal na TP Mazembe tayari tumekwisha cheza nazo.
Tayari.
Grupu hili unalitathmini vipi meneja?
Kama ambavyo nilikwambia awali, hii ni Champions League ya Al Watan. Kwa hiyo hakuna mtu mrahisi inapofika kwenye hatua hii. Kwa hiyo unaangalia MC Alger ni bingwa wa Algeria. Al Hilal, yes, wamepata matatizo nchini kwao, hakuna ligi, lakini tumeona jinsi ambavyo wanajitahidi kuweza kukeep up timu yao wakiwa wanashiriki kwenye ligi ya pale Mauritania. Unamzungumzia TP Mazembe, bingwa wa Kongo. Tumeona jinsi ambavyo wameitengeneza tena timu na wanarejea kwenye ubora wao. So wote walioko pale hakuna mtu mrahisi. Kikubwa ni kuona sasa jinsi gani ambavyo tunaanza kujipanga kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kwenye mission ya kuweza kutoka kwenye hatua hii ya makundi na kwenda kwenye hatua ya robo finali. Hicho ndio kikubwa ambacho tunatakiwa kuweza kukiangalia kwa sasa hivi, kwa sababu hatua hii ni hatua ngumu, ni hatua muhimu ambayo inahitaji maandalizi vizuri, na imani kwa uongozi wa Young Africans kwa umakini waliokuwa nao, tayari sasa shughuli inaanza kwa ajili ya kwenda kujiandaa kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye wakati mzuri tunapoenda kwenye Champions League, na mwisho wa siku tuweze kutimiza malengo ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri msimu huu.
Zipo nchi tatu hapa, Kongo, Sudan pamoja na Algeria. Kote tumewahi kwenda. Unadhani una wito upi kwa mashabiki wa Young Africans na kipi unakiona kiwanja kinachokwenda kutupa pengine alama tatu kama sio alama moja?
Unajua Champions League unatakiwa uweze kufanya vizuri hesabu zako. Kwanza kabisa usipoteze michezo yako ya nyumbani. Ukiweza kupata sare moja ugenini, unakuwa kwenye hatua nzuri sana ya kuweza kwenda kwenye kwenye nafasi nzuri ya kwenda kwenye hatua inayofuata. So hicho ni kikubwa sana. Algeria ni pagumu kwenda kupata matokeo, lakini it's possible. Tulishapata matokeo pale kwenye finali ya Confederation dhidi ya Usma. Congo tumeshapata matokeo pale Stade Mazembe, Lubumbashi, Al Hilal, na imani wataweza kuidentify ni uwanja gani watautumia, kwa sababu hatuwezi kwenda Sudan kutokana na hali ya kisiasa iliyoko pale. Kwa hiyo sehemu zote ambazo tumeshaenda ambazo timu hizi zinatoka, Ni sehemu ambazo tunaweza kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mashabiki wetu ambao watahitaji watakuwa na sisi, nadhani wanapaswa kuanza kujiandaa kwa sasa hivi, kuweka vitu sawa baada ya ratiba kuweza kutoka na kuona jinsi gani sasa wanaweza kwenda kutoa support na kuhakikisha kwamba kwenye safari hii ya kwenda kwenye mafanikio ya msimu huu tunaenda kuiandika historia hiyo tukiwa pamoja.
Group A, unaiona Yanga ikifuzu hatua ya robo finali?
Mimi najiona kabisa tukiwa kwenye hatua inayofuata kwa jinsi ambavyo tutaenda kufanya maandalizi, kwa jinsi ambavyo tuna kikosi bora kwenye klabu yetu na technical bench bora. So mimi naamini kabisa tuna nafasi ya kuweza kufuzu kwenye kundi hili na kwenda kwenye hatua ya robo finali. Tunahitajika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mikakati mizuri, tunakuwa na maandalizi mazuri kabisa ya kuweza kuziendea mechi hizi, na mwisho wa siku naamini tunaweza tukapata matokeo na kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Asante meneja, tupate pia kusikia neno moja kutoka kwa players ambao wamefika hapa. Abu Talib Msheri, umeliona kundi?
Yeah, nimeliona kundi, nimeliona.
Tupo na TP Mazembe, tupo na Al Hilal, lakini tupo na Algeria pale. Ipi tathmini yako kama mchezaji?
Michezo hii si rahisi kama inavyochukuliwa kwa watu wengine. Ni michezo ambayo mnapaswa kujipanga, kwa sababu hata wapinzani nao wanajipanga kuweza kupata matokeo dhidi yetu. Kwa hiyo sio mchezo rahisi, lakini na sisi tupo tayari na tunajipanga kwenda kufanya vizuri katika michezo yetu hii ya hatua ya makundi.
Neno lako lipi kwa mashabiki? Unaiona Young Africans katika hatua ya robo finali?
Inshallah tunajitoa kwa ajili yao, na malengo yetu sisi ni kufika mbali zaidi ya robo finali kwenda nusu finali na finali. Kwa hiyo lazima tujitoe kuweza kutimiza malengo.
Okay.
Yeah.
Nikutakia kila la heri.
Shukran sana.
Asante sana Mzito. Robo finali tunapiga hatua.
Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nyeupe.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans mara baada ya kutazama grupu hili?
Waendelee kutusapoti kama msimu uliopita pale tulipoishia, na tuendelee pale pale. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utafanya vizuri.
Kila la heri.
Inshallah.
Shukran sana. Na huyo ni Nickson Kibabage, lakini nimetoka pia hapa kuzungumza na Abu Talib Msheri, pia meneja Walter Harrison kwenye kile ambacho wameweza kukitathmini hasa mara baada ya kutazama makundi haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikuache uweze kuendelea.